Kwa sababu ile mazungumzo ya jana, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta aliongea na machungu sana. Sisi kwa miaka 10 tulimheshimu Rais Uhuru Kenyatta, tulimpigia kura, tulimuombea, tulimpatia nafasi ya aongoze taifa letu la Kenya. Ile makosa anajaribu kufanya ni kurudi kwa siasa, na watu wengi wanasahau wakati ya Rais Uhuru Kenyatta deni ya Kenya ilienda mpaka 9 trillion Kenya shillings, ndio rais anajaribu kulipa. Ya pili, mabarabara zetu hapa kaunti ya Nandi ilikwama na rais alikuwa Uhuru Kenyatta. Tunapoongea ile maendeleo alifanya sehemu moja Kenya hii, akawacha Kenya ingine yenye rais anajaribu kurekebisha. Wakati wake watoto wetu na vijana wengi waliuawa na kuwekwa River Yala, wengine wakawekwa Tsavo. Mpaka saa hii wazazi hawajapata watoto wao ambao waliuawa wakati Rais Uhuru Kenyatta akiwa rais. So tunashangaa Uhuru Kenyatta amepataje nguvu na maono ya kujaribu kurekebisha Rais William Ruto. Anasema ati Linda Mama ilitolewa. Hatujatoa Linda Mama. Chenye tulifanya, tulileta kitu inaitwa SHA, ndio kila Mkenya apate nafasi ya matibabu under universal health coverage. Na mimi nataka nimuulize Rais Uhuru Kenyatta aende akae pale Gatundu aangalie vile Kenya inaongozwa. Na mimi kama wakili na senator wa kaunti ya Nandi, kuna sheria tuliunda kuwa ukiwa retired president tutakupea nyumba, tutakupea gari, tutakupea bodyguard na mshahara. Ikiwa Rais Uhuru Kenyatta ataendelea kupiga siasa, sisi tutatoa ile retirement benefits ndio aingie na sisi kiwanja, ndio tuone huyu ni nani. Na hatuwezi tishwa. Rais William Ruto ataongoza Kenya hii kwa miaka 10. Na hata akicheza cheza iko ile yangu, tunaweza endelea mpaka wakati ile ya watoto walikuwa wanasukuma namna hii. Anan mauno hata piga hapa. Makaika kemwochi Kiswahili. So Rais Uhuru Kenyatta na wanasema wewe ukiwa kiongozi mzuri waachie mwingine aongoze. Yeye aliongoza wakati wake ikaisha. Na huyu Matiang'i ametuletea, tunamngojea. Lakini Matiang'i lazima ajibu kwa nini watoto waliuawa River Yala akiwa Minister of Internal Security. Na mimi nataka niulize jamii ya Wakisii wakiongozwa na wazee wao, huyo kijana wenu wako na damu mikononi mwake, mchukue yeye mutis, alafu akuje ahakikishe tuende mbele, ndio iende mbele. So na ule mwingine impeach, huyo deputy president impeach, hawezi simama, hata hawezi kuwa chairman ya nyumba 10. Huyo amekuwa impeach, so huyo tutamsukuma kama baiskeli ya kuibiwa.